Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa katika somo la sayansi na katika mada ya mazingira. Tutaanza kuangalia maana ya mazingira, kuangalia mambo yanayoweza kupelekea kutokea kwa uharibifu wa mazingira. Vile vile tutaanza kuangalia athari zinazoweza kutokea kutokana na uharibifu wa mazingira na namna ya kuweza kutunza mazingira yetu. Kwa kwanza na mazingira, maana yake tunasema kuwa mazingira ni vitu vyote vinavyotuzunguka. Mazingira ni jumla ya vitu vyote ambavyo vinatuzunguka au vinavyomzunguka mwanadamu. Vitu hivyo ni ikiwa pamoja na vitu vilivyo hai na visivyo hai. Mazingira ni vitu vyote ambavyo humzunguka binadamu na vitu hivyo huweza kuwa hai au visiwe hai. Mfano wa vitu ambavyo ni hai ambavyo huweza kumzunguka binadamu au ambavyo hutuzunguka ni pamoja na mimea pamoja na wanyama. Na vitu visivyo hai ambavyo hutuzunguka au humzunguka binadamu ni kama vile mchanga, mawe, maji na mengine mengi ambayo sijaweza kuyataja. Mazingira salama viumbe hai ni yale ambayo hayajachafuliwa au kuathiriwa na uruhusu viumbe kuishi. Mazingira salama ambayo huweza kuruhusu viumbe hai kuweza kuishi na kuwa salama ni mazingira ambayo hayajaathiriwa wala kuchafuliwa kwa namna yoyote ile. Pia tunaangalia kwa mazingira machafu huathiri afya ya viumbe hai na ukuaji wao. Mazingira salama kwa tulivyoona ndio yanaweza kuwa salama. Mazingira salama ni ambayo hajaathiriwa wala kuchafuliwa, ni mazingira ambayo yanafaa kwa kiumbe hai kuweza kuishi na pia huweza kupelekea afya yake na ukuaji wake kuwa mzuri. Lakini mazingira machafu hupelekea kuathiri afya na ukuaji wa viumbe hai. Kwa kuangalia uharibifu wa mazingira, ni vitu gani vinavyopelekea uharibifu wa mazingira au vinavyoashiria kwa mazingira kuna uharibifu? Mazingira huweza kuharibiwa na vitu au shughuli mbalimbali zinazofanyika katika mazingira. Shughuli ambazo zinafanyika katika mazingira, kuna aina, sio zote, aina za shughuli au vitu vingine ambavyo vikifanyika katika mazingira huweza kupelekea uharibifu wa mazingira. Moja ya uharibifu hiyo ikiwa ni uharibifu wa udongo, uharibifu wa maji, uchafuzi wa maji, vile vile uchafuzi wa hewa. Tunaweza kuangalia kipengele kimoja hadi kingine. Tukianza na uharibifu wa udongo. Hii ni aina ya uharibifu wa mazingira ambao huweza kusababishwa na uchomaji moto na utupaji wa taka ngumu kuzunguka mazingira. Uharibifu wa udongo unaweza kusababishwa kwa kutupa taka ngumu katika mazingira au kuweza kuchoma moto mazingira. Hii huweza kupelekea uharibifu wa udongo kwa sababu unapokuwa unachoma moto kuna viumbe ambao huishi kwenye ardhi au udongo. Unapokuwa unachoma moto unaua wale viumbe hai ambao wanakuwa wanaishi katika udongo ule au na kupelekea kutoweka kabisa katika mazingira. Tusema aina za taka ambazo huweza kuharibu udongo ni kama vile uchafuzi wa kaya kama maji taka. Maji taka huweza kusababisha uharibifu wa udongo. Kwa sababu gani? Tuseme kwa mfano maji taka kutoka katika majumba yetu au viwanda yanapokuwa yanafunguliwa, mengine yana kemikali na kuja katika udongo, hupelekea kuweza kuua viumbe hai ambao hupatikana ndani ya udongo na hapo pelekea kutokea uharibifu wa udongo. Kingine, kumwaga mafuta kutoka kwenye magari, mashine au viwanda. Kwa kuna umwagaji wa mafuta kutoka katika viwanda pia huweza kupelekea uharibifu wa udongo kwa kuweza kuangamiza au viumbe hai na kutoka kabisa katika mazingira hayo. Pia mfano wa taka zinazoleta uharibifu wa udongo ni mifuko ya plastiki, chupa, wembe, glasi zilizovunjika na mengine kadhalika.
Mifano hii ya taka ambayo huweza kupelekea uharibifu wa udongo. Hizi ni aina za taka ambazo haziwezi kutupwa juu ya udongo na kuweza kubadilika kuweza kuwa kama mbolea katika udongo, bali huleta madhara katika udongo, ambapo tunashauriwa kuweza kuzikusanya ili kuweza kuzipeleka kuweza kurejeleshwa au kuweza kuzichoma katika sehemu moja kwa utaratibu mzuri. Athari za uharibifu wa udongo. Ni athari zipi za kutokea katika mazingira endapo udongo utakuwa umeharibiwa? Moja, kuongeza maeneo ya kuzaliana kwa mbu. Kunapokuwa na uharibifu wa udongo, kwa mfano kunapokuwa na mashimo mashimo katika udongo na mkusanyiko wa maji, tuseme maji kutoka katika majumba au viwanda, mkusanyiko ule wa maji huweza kupelekea kuzaliana kwa mbu ambao huweza kusababisha ugonjwa wa malaria kwa viumbe hai kama binadamu wanaopatikana katika mazingira hayo. Pia tunasema kuwa huweza kupelekea kuenea kwa magonjwa. Athari nyingine ya uharibifu wa udongo huweza kupelekea kuenea kwa magonjwa. Magonjwa kama vile kipindupindu. Huu ugonjwa huweza kusababishwa na maji taka kutoka katika majumba yetu tunayokuwa tunafungulia na kuweza kufika katika udongo, huweza kupelekea kuenea kwa magonjwa kama kipindupindu kama tulivyoeleza. Pia tunaweza kutatua athari za uharibifu wa udongo kwa kuchoma moto taka ngumu na kufukia taka ngumu kwenye shimo. Ili kuweza kuondoa athari za uharibifu wa udongo, tunaona kuwa kuna taka ambazo huweza kupelekea uharibifu wa udongo kama vile plastiki, chupa na mengine mengi. Ili kuweza kutatua tatizo hilo, tunashauriwa kuweza kuchoma taka ngumu au kuweza kuzifukia kabisa kwenye shimo. Baada ya kuangalia uharibifu wa udongo, tunaangalia aina nyingine ya uharibifu wa mazingira ambao ni uchafuzi wa maji. Tunasema kuwa uchafuzi wa maji hutokea pindi watu wanapotupa taka kwenye vyanzo vya maji. Uchafuzi wa maji hutokea pale pindi ambapo watu wanatupa taka kwenye vyanzo vya maji. Mfano vyanzo vya maji kama vile mito, mabwawa, maziwa na kadhalika. Hivyo ndio mifano ya vyanzo vya maji. Sababu za uchafuzi wa maji ni maji taka kutoka majumba, viwandani, vimiminika vya madini. Hivi vyote ni vyanzo au sababu zinazopelekea vyanzo vya maji kuchafuka. Moja, tunaweza kusema kuwa ni maji taka kutoka majumbani. Tunapokuwa tunafungulia maji taka kutoka majumbani na kuelekezea moja kwa moja katika vyanzo vya maji, tunapelekea kuweza kufanya uchafuzi wa maji, na hapo kupelekea maji yale kuweza kuchafuka na kutokuwa salama tena kwa matumizi ya viumbe hai. Kingine ni viwanda. Viwanda pia huweza kupelekea uchafuzi wa maji kupitia maji taka yaliyo na kemikali yanayotolewa katika viwanda na kuelekezwa moja kwa moja katika vyanzo vya maji, ambao huweza kupelekea kupotea kwa viumbe hai ambao hupatikana ndani ya maji kama vile samaki na wengine wengi. Vimiminika vya madini. Vimiminika vya madini navyo huweza kupelekea uchafuzi wa maji pindi vinapokuwa vinaelekezewa katika vyanzo vya maji. Shughuli za binadamu zinazoweza kupelekea kuchafua vyanzo vya maji ni kama vile kulima karibu na vyanzo vya maji au kando kando ya mito, kutupa kinyesi, kufua na kuoga. Shughuli za binadamu pia huweza kupelekea uchafuzi wa maji kama tulivyoona, kulima kando kando ya vyanzo vya maji au kulima karibu na vyanzo vya maji huweza kupelekea uchafuzi wa maji. Kwa mfano, binadamu anapokuwa tuseme ameweka bustani lake la mboga huku akiwa anatumia kemikali kuweza kunyunyizia katika mboga zake, huweza kupelekea kemikali zile kuweza kutapakaa mpaka kwenye maji na kuweza kuleta uchafuzi wa maji na kutokuwa salama tena kwa matumizi au kutokuwa salama kwa viumbe hai wanaopatikana ndani ya maji. Pia kutupa kinyesi, kufua na kuoga kwenye maji au hata kukojoa ndani ya maji pia hupelekea uchafuzi wa maji katika mazingira. Athari za uchafuzi wa vyanzo vya maji ni athari gani za kuzipata au madhara gani za kujipata endapo vyanzo vya maji vitakuwa vimechafuliwa? Moja, tunasema kuwa huweza kusababisha magonjwa kama vile Typhoid na kipindupindu. Vyanzo vya maji ambavyo vinachafuliwa huweza kupelekea magonjwa kama typhoid na kipindupindu. Tuseme kwa mfano shughuli za binadamu kama tulivyoona pale, kutupa kinyesi, kuoga, kukojoa ndani ya maji. Mtu anapokuwa anafanya vile na mwingine akaja akachukua yale maji akatumia kwa ajili ya kunywa au shughuli yoyote ile ya nyumbani, huweza kupelekea kuugua kwa kipindupindu au kupata typhoid. Kwa hiyo ili kuepuka magonjwa haya, tunashauriwa tusiweze kufanya shughuli hizo karibu au kando kando na maji. Pia athari nyingine huweza kusababisha saratani kutokana na maji yenye kemikali kutoka viwandani. Pia uchafuzi wa maji huweza kupelekea saratani kutokana na zile kemikali zinazotoka katika viwanda. Vinapokuwa vinafunguliwa zile taka kutoka kwenye viwanda, na mara nyingi huwa na kemikali kuelekeza moja kwa moja katika vyanzo vya maji, na binadamu au viumbe wengine wakaja kutumia maji yale kwa ajili ya kunywa au kwa shughuli nyingine yote ile ya kimwili, huweza kupelekea kutokea kwa saratani ambayo huweza kupelekea baadaye kifo. Baada ya kuangalia uharibifu wa udongo pamoja na uchafuzi wa maji, sasa tuangalia uchafuzi wa hewa. Vitu gani vinapelekea kuchafua hewa? Kwa tunasema kuwa hewa ni mchanganyiko wa gesi anuai ambazo hupatikana angani. Pia hewa tutasema mfano wa gesi hizo kama vile oxygen, carbon dioxide, nitrogen na mengine mengi. Hewa huweza kuchafuliwa kwa kuchoma misitu na taka. Hewa huweza kuchafuliwa kuchoma misitu na taka. Tunaposema kuwa hewa huweza kuwa safi au chafu, na ili hewa iweze kuchafua na kuwa chafu, ndio kama tuliona pale kuwa huweza kuchafua hewa kwa kuchoma taka au kuchoma misitu. Hapo kwa unachoma taka au misitu, ule moshi unaokuwa unafuka kutoka katika taka zako au ule msitu uliochoma huweza kupelekea uchafuzi wa hewa katika mazingira na kuondoa ile hewa ya oxygen na kuweka hewa nyingine ya carbon dioxide ambayo itaweza kuleta madhara au athari kwa viumbe hayo yanayopatikana katika mazingira hayo. Pia hewa huweza kuchafuliwa na moshi wenye sumu kutoka viwandani, kwenye magari au kwenye ndege. Pia vile vile tunaweza kuona kuwa hewa huweza kuchafuliwa kwa kuchoma misitu au taka, lakini vile vile tunaambiwa kuwa hewa pia huweza kuchafuliwa na moshi kutoka katika viwanda, kwenye magari au hata katika ndege. Pia huweza kupeleka uchafuzi wa hewa kutokana na ule moshi ambao unatoka katika viwanda hivyo au magari na pia ndege. Baada ya kukamilisha kuangalia aina za uharibifu wa mazingira kama tulivyoona, sasa tutaangalia athari za wa uchafuzi wa mazingira. Ni athari zipi za kuzipata endapo mazingira yatachafuliwa? Moja, tusema huweza kusababisha vifo vya viumbe hai. Uharibifu au uchafuzi wa mazingira huweza kupelekea vifo vya viumbe hai, mfano wanyama au mimea. Tunapokuwa tunachafua kwa mfano udongo, huweza kupelekea athari kwa mimea na inaweza kupelekea mimea ile kuweza kufa na kukauka kabisa. Pia wanyama huweza kupelekea vifo kwa wanyama endapo maji yatakuwa yamechafuliwa na wanyama kwenda kuzitumia katika kunywa au katika shughuli yoyote ile, huweza kupelekea vifo kutokana na zile kemikali ambazo zinakuwa zinapatikana ndani ya maji. Pia tunasema kuwa maji machafu huweza kusababisha mlipuko wa magonjwa. Maji yanapokuwa yanachafuliwa pia huweza kuleta mlipuko wa magonjwa, kwa mfano kichocho, kipindupindu na typhoid. Haya magonjwa huweza kusababishwa na uchafuzi wa maji. Athari nyingine ni moshi kutoka viwandani huathiri mapafu ya binadamu na husababisha magonjwa kama vile saratani. Binadamu anapokuwa anavuta moshi kutoka katika viwanda au moshi kutoka katika magari huweza kuathiri mapafu yake na upumuaji wake, na hapo huweza kupelekea kupata magonjwa mbalimbali, mfano kupata saratani ya mapafu na magonjwa mengine mengi. Pia tunasema kuwa athari nyingine, udongo uliochafuliwa unaathiri mimea na wanyama. Athari nyingine hutokea kwa wanyama na mimea pindi ambapo udongo unapokuwa unachafuliwa. Hapo jua kwamba kuna wanyama wengine ambao hutumia udongo kama chakula au makazi, na pia mimea hutegemea sana udongo katika ukuaji. Pindi inapokuwa kunatokea uchafuzi wa udongo, unapelekea uchafuzi wa udongo au athari katika udongo hupelekea mimea na wanyama kuweza kupata athari kubwa. Baada ya kuangalia athari za uchafuzi wa mazingira, tutaangalia namna ya kutunza mazingira. Vitu gani tufanye ili kuweza kutunza mazingira yetu ili kuweza kuwa safi na salama kwa ajili ya viumbe hai kuweza kuishi. Moja, kutenganisha taka ngumu ambazo huweza kuoza na ambazo haziwezi kuoza. Hatua ya kwanza au namna au njia ambayo za kuitumia ili kuweza kutunza mazingira yetu. Kwanza nashauriwa kuweza kutenganisha taka ngumu ambazo huweza kuungua na ambazo haziwezi, ambazo huweza kuoza na zile ambazo haziwezi kuoza, huweza kutenganisha na kuweka katika makundi yao. Pia unashauriwa kufukia taka ngumu ambazo huweza kuoza kama vile mabaki ya chakula, nyasi, majani na mengine mengi kama mabaki ya miti. Kwa hiyo unashauriwa kuweza kufukia taka au taka ngumu ambazo huweza kuoza. Unapokuwa unazifukia huweza kupelekea kuweza kuleta rutuba katika udongo, ambayo zile taka huweza kubadilika na kuweza kuwa mbolea. Kwa hiyo tunashauriwa kuweza kufukia taka ambazo huweza kuoza kwenye udongo. Pia tunaambiwa kwa kuelekeza maji taka kwa mifumo ya maji taka iliyoanzishwa. Wale ambao tuna tabia za kufungulia maji taka kutoka majumbani au katika viwanda, tunashauriwa ili kuweza kuepuka kuleta athari katika mazingira, tuweze kufungulia maji yetu kwa kufuata mifumo ya maji taka ambayo imeanzishwa na serikali yetu ili kuweza kuzuia athari mbalimbali za kutokea katika vyanzo vya maji, udongo na kuleta madhara makubwa kwa viumbe hai wanaopatikana katika mazingira yetu. Pia nyingine ambayo ni ya mwisho tunasema kuwa kuepuka utupaji ovyo wa taka katika mazingira. Pia tuweze kuepuka kutupa taka ovyo katika mazingira yetu. Tunapokuwa tunaona uchafu au tuna uchafu katika majumbani mwetu au sehemu yoyote ile, tuweze kuwa na njia sahihi au maalum ambayo tunaweza kuitumia katika kuhifadhi taka zetu, ili baadaye tuweze kutafuta njia nzuri na kuteua ya kuweza kuteketeza taka zetu au kuweza kuzihifadhi vizuri. Kwa hiyo tunashauriwa kuweza kuhifadhi taka zetu vizuri, huenda kutumia huenda kuziweka katika viroba au ndoo ambazo zinaweza kusaidia taka zetu ziweze kusambaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Baada ya kuangalia athari za uchafuzi wa mazingira na kuangalia namna ya kuweza kutunza mazingira yetu, sasa tutakamilisha kuangalia zoezi. Zoezi letu lina maswali matano na swali la kwanza linasema kuwa taja aina tatu za uharibifu wa mazingira unaojua. Ni aina zipi za mazingira tatu za uchafuzi wa mazingira tatu unazozijua wewe? Utaandika pale. Swali la pili linatuambia kuwa orodhesha shughuli tatu za binadamu zinazoweza kupelekea uchafuzi wa maji. Shughuli tatu za binadamu unazozifahamu wewe ambazo zinaweza kupelekea uchafuzi wa maji. Utaorodhesha pale chini katika swali letu la pili. Na swali la tatu linasema kuwa nini maana ya mazingira? Unaelewa nini kuhusu mazingira? Tunapokuwa tunasema mazingira, wewe kama wewe ni picha gani inayokuja katika kichwa chako, akili yako, na kuweza kuelewa maana ya mazingira? Utaweza kuandika pale unachokielewa kuhusu mazingira. Swali la nne linasema eleza athari tatu za uchafuzi wa maji. Tunapokuwa kunatokea na uchafuzi wa maji, ni athari zipi za kutokea katika mazingira au kutokea kwa viumbe hayo yanayopatikana katika mazingira hayo? Kwa hiyo tutaelezea athari tatu ambazo zinaweza kutokea kutokana na uchafuzi wa maji katika mazingira tunayoishi. Swali la tano ambalo ni la mwisho linasema kuwa eleza njia tano za kuzingatia ili kuweza kutunza mazingira. Ni njia zipi tano utakao kuzingatia ili kuweza kutunza mazingira yako katika hali ya usafi bila kuwa na athari yoyote kwa viumbe hai wanaopatikana katika mazingira yako? Pia utaweza kueleza katika swali la tano. Na bado swali la mwisho linalotukamilishia mada yetu ya mazingira.